Ni bayana na wazi. Geoffrey Matheri maarufu kwa jina la utani Fongo au wengine wakimwita Vampire kufuatia visa vya kidhalimu alivyotekeleza miaka ya awali. Anaonyesha alama za mashambulizi aliyopata baada ya kufumaniwa alipoelekea eneo la Kinangop kwa familia ya mjomba wake baada ya kuachiliwa huru.
Ananiambia nibadilishe maisha yangu, nikamwambia mimi niliokokea jela na ninapenda Yesu mimi. Na hata familia yangu hata hao naombea mzuri, wasikuwa na wasiwasi, watu wasiniogope. Mimi si mtu baya, mimi ni mtu amependa Mungu, nitawapea neno. Na hata wale marafiki wangu tulikuwa nao, tutakuja hapa na pastor, tutakuja tutaombea.
Miaka 8 iliyopita Geoffrey alinaswa kwa tuhuma ya mauaji, unajisi na kuwafyonza damu wasichana katika mitaa mabanda Naivasha. Hata hivyo, wiki iliyopita mahakama ya Nakuru ilimwachilia Matheri kwa kutokuwa na ushahidi wa kutosha na uchunguzi dhaifu. Sasa Matheri anaomba msamaha kwa Wakenya.
Raia hapa, vile kitendo kilifanyika hapa, hata niliona kwa gazeti sio kitendo mzuri. Na mimi ndio naomba watu wanisamehe, tutakuja hapa tuwaombe.
Hata hivyo, hisia tofauti zimetolewa kuhusu maisha yake nje ya milango za jela.
Kidogo jambo hili la huyu ndugu yetu kuachiliwa limetutia kiwewe, kwa vile tunashangaa inakuwaje mtu alishiriki kuchukua maisha ya watu, alishiriki kuwaua wenzake na hata wale washukiwa na yeye ambaye alikuwa mhusika mkuu katika jambo hili. Sheria hii ambayo inawafunga watu siku baada ya nyingine, imekuwaje tena mauaji yakifanyika huyu ameachiliwa na anaendelea tu sawa na maisha yake?
Unajua, walikuwa na nadhania huyu mtu si mzuri kwa kulingana na vile mambo yake ilikuwa hapo pale mbeleni.
He's currently out of danger. He's very stable. What we are waiting for is for his swelling, for the swelling of the lower limb to subside.
Huku kesi yake ikitupiliwa mbali kufuatia kutokuwa na ushahidi wa kutosha, bado wingu la wasiwasi linalozingira mji wa Naivasha, swala kuu likiwa ni je, muyu huyo atakuwa mwema? Hussein Mohamed, KTN News,